Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Serikali ya Tanzania imeibuka na kuzungumzia sakata la Tanzania kuwekewa vikwazo vya raia wake kutoingia nchini Marekani kufuatia Rais wa Marekani Donald Trump kutia saini Disemba 16, 2025 juu ya mataifa mbalimbali ambayo raia wake hawataweza kuingia nchini Marekani, na miongoni mwa mataifa hayo ni Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki nchini Tanzania kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesema kwamba inapenda kufahamisha umma kuwa serikali ya Marekani imetangaza kuweka Tanzania katika kundi la nchi zilizowekewa vikwazo visivyokamilika vya kuingia nchini Marekani. Na tangazo la kuiwekea Tanzania katika vikwazo hivyo limetangazwa na Rais wa Marekani Mheshimiwa Donald Trump kupitia mitandao yake rasmi ya kijamii mnamo Disemba 16, 2025. Nchi nyingine ambazo zimewekewa katika utaratibu huo ni Angola, Benin, Cote d'Ivoire, Gabon, Gambia, Malawi, Mauritius, Nigeria, Senegal, Zambia na Zimbabwe. Kwa mujibu wa tangazo hilo, uamuzi huo umetokana na baadhi ya Watanzania kutozingatia masharti ya visa za kuingia nchini Marekani na kupelekea zuio hilo kufuatia taarifa ya wakaazi uliopitiliza muda, overstay report, ilionyesha kuwa kuna kiwango kikubwa cha raia wa Tanzania ambao wanakaa nchini Marekani kinyume cha sheria kwa zaidi ya muda ulioruhusiwa na visa zao. Taarifa hiyo inaonyesha kuwa Tanzania imekuwa na kiwango kikubwa cha ukaaji wa zaidi ya muda kwa asilimia 8.3 kwa visa zote za B-1 na B-2, visa za biashara na utalii, na asilimia 13.97 kwa visa za kundi la F, M na J ambazo ni visa za wanafunzi, mafunzo ya ufundi na programu za kubadilishana, yaani exchange programs. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, viwango hivyo vilitathminiwa kwa vinazidi hali ya kawaida inayokubalika nchini ya sera ya uhamiaji za Marekani, na hivyo kupelekea Tanzania kujumuishwa katika kundi la vizuizi hivyo vya visa. Kufuatia hali hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kujadiliana na serikali ya Marekani kupitia njia za kidiplomasia kati ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania na Wizara ya Nje ya Marekani ili kutafutia ufumbuzi swala hilo. Aidha, serikali inawasihi Watanzania wote wanaosafiri kwenda nchini Marekani kufuata kikamilifu masharti ya visa hizo na kuepuka kuongeza muda wa kukaa kinyume cha sheria ya visa hizo. Jambo limepelekea Tanzania kuwekewa kwenye kizuizi hicho kusaidia jitihada za wizara kuondoa kizuizi hicho.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.